Bwana, hebu tuangalie hili jambo la ndugu yetu Aishi Manula. Nikusikie Omari Kisarazo, wewe upo upande wa pili, kaa pale kwa Samuel Rashid tuweze kuzungumza, tusikie maoni na mitazamo, kwa sababu jambo kwa namna moja ama nyingine limekuwa likichukua hisia tofauti tofauti, lakini binafsi yangu sijui kwa nini hisia za usaliti ndizo ambazo zinaliendesha hili jambo la Aishi Manula. Kisarazo, wewe ni wa upande wa pili, kuna nyakati jambo kama hili liliwahi kuwakuta. Kwanza unakumbuka? Vuta maiki juu. Unakumbuka jambo la kina Shishimbi? Unakumbuka jambo la kina Juma Shaban? Juma Abduli ilishatokeaga tokeaga hii.
Kevin Yondani.
Hisia za usaliti. Kwa jambo la Aishi Manula unalichukuliaje ukiwa kama shabiki wa upande wa pili? Kinachoendelea unaona ni fair? Kuna taratibu za kikanuni kisheria zimeanza kuchukuliwa.
Kinachoendelea mimi binafsi naona sio fair. Sio fair kwa sababu jambo la Manula limeanza kutokea baada ya mimi kumfunga goli 5 bwana Simba.
Yeah.
Ndio jambo lilipoanza pale kutokea. Malalamiko yalikuwa mengi sana kwenye ile mechi kwamba yeye ndo alikuwa sababu, lakini mimi binafsi nikiangalia kabla ya ile mechi Aishi Manula alikuwa kwenye injury.
Yeah.
Kama sikosei. Alikuwa kwenye injury na kama yeye ndo anaonekana mwenye makosa, mimi binafsi sioni yeye alitakiwa aingize kwenye lile kundi, kwa sababu kama yeye alikuwa yupo injury na yeye ndo sababu ya kupoteza ile mechi, yeye yupo chini ya uongozi wa kocha wa makipa. Kocha wa makipa ndo ilibidi yeye atoe final decision ya Manula kutumika au kutokutumika, maana kulikuwa na mbadala wa makipa wawili nyuma yake. Ali Salim alikuwepo, Ayubu Lakred alikuwepo. Kwa hiyo sasa mimi wanapozungumzia kusema kwamba Manula yeye ndo amekuwa sababu ya kufungwa ile mechi, mimi nakuwa wananipa ukakasi kwamba ndo sababu yeye hata kwenda kutafutiwa kipa mwingine, anakuwa ananipa ukakasi kwa sababu kama yeye alikuwa yupo kwenye injury na mbadala wa makipa wawili walikuwepo kwenye timu, kwa nini alicheza yeye? Je,
Manake Manula ana nguvu kuliko timu.
ndo hapo naposhangaa. Na kama Manula ana nguvu kuliko timu, kocha wa makipa ndio anayetoa kocha mkuu
Hivi alikuwa Kadena tayari?
kocha wa makipa huwa anaenda kocha wa makipa huwa anaenda kuulizwa na kocha mkuu, bwana, leo mechi ni Simba na Yanga au mechi nani na nani, tumchezeshe golikipa gani?
Kocha makipa alikuwa Kadena na hata Kadena
Kama Manula alikuwa kwenye injury na yeye ndo alikuwa sababu ya kwenda kuipoteza ile mechi, kwa nini kocha wa makipa alitoa ruhusa ya Manula kuanza?
Wewe unaamini mliwapiga zile tano kwamba wiki au tunasema eneo dhaifu alikuwa ni Aishi?
Hapana. Kwa sababu ukiangalia occasion yote yale magoli hayakuja kwa Manula. Yaani sio kama Manula yeye alitoka nje kwenye goli akaenda akafungua yale magoli 5. Hapana. Defense line ndio ilisababisha karibia magoli yote yale unavyoona.
Ilikatika kama lile tukio la Zimbwe na Mzize, Manula unamlaumu nini pale?
Manula unamlaumu na sio tukio lile lile moja. Angalia matukio yote ya magoli yaliyotokea. Hakuwa Manula ni sababu ya hii shida yote. Kwa mimi ninavyoona management inamkosea adabu Manula.
Wewe usizungumze sana, unaweza kaonekana huyu mtoto wa jirani huyu.
Mtoto wa jirani, lakini mimi
Mtoto wa jirani huyu hajui.
Kasuga
Haya wenye Simba yenu sasa.
kwanza ni msifu Kisarazo kwa sababu ameongea sehemu ambayo ndio kiini cha hili tatizo.
Yeah.
Baada ya mechi ya tarehe 5 Novemba, Simba tuliweza kufungwa goli 5. Baada ya ile mechi yalitajwa majina ya wachezaji ambao inasadikika walihujumu timu. Baada ya kutajwa yale majina ya wachezaji, viongozi wakaja na kauli kwamba wachezaji hao waliotajwa ni lazima wataondolewa kwenye klabu ya Simba. Nitakupa mifano halisi.
Nakumbuka ndio.
Wachezaji wote waliotajwa saizi kabaki Manula tu.
Sasa tuachane. Watu subiri, watu wameondoka.
Nisikilize basi kwa makini. Ya.
Ndio tunauliza.
Alikuwepo Chama kaondoka, Saido kaondoka, Louis Miquissone kaondoka, Kennedy Juma kaondoka.
Wale wengine wameondoka. Story ya mtaani ambayo saizi inayozungumzwa ni kwenye treatment ya Manula.
Sasa hivi ndio.
Tulikiwa hapa kwenye Kipenga Xtra siku ile tulitoa taarifa rasmi kwamba imepelekwa ofa. Na hata Azam walizungumza kwamba tumepeleka ofa ya kumhitaji Aishi Manula.
Azam.
Si ulisikia? Ulikuwa kwanza siku ile?
Nafahamu.
Kwa hiyo ambacho kitu kinatazamwa hapa kwenye ile fairness ya mchezaji. Juzi watu wameona pale kwenye utambulisho tukaona Manula mwenyewe akareact. Ndio tunachouliza. Wewe kama shabiki mdau, inawezekana upande wa pili Simba, na bahati mbaya Ahmed Ally amesema bado mchezaji wao.
Sio Ahmed Ally, hata mkataba wa Simba ndivyo wanavyoongea.
Sawa? Sawa, anasema bado mchezaji wao.
Yeah. Yeah.
Maana yake klabu inaendelea kustendi na kwamba mchezaji wetu, si ndio? Lakini mchezaji kama ambavyo meneja yake pia aliandika kwa timu inaondoka, hajapewa ratiba, timu inaenda pre-season, juzi hajananiliwa.
Hajui kinachoendelea kwenye timu.
Ndio maana tunauliza mtaani wewe unakoishi, hii treatment unadhani ni fair?
Kasuga, mtaani nakoishi tunalichukulia jambo kama kukomoana.
Ah, okay.
Yaani mimi naamini kabisa kwamba Simba wanamkomoa Aishi Manula. Unajua kwa sababu gani? Mahitaji ya Simba kumtumia Aishi Manula kimuonekano na kimazingira hayapo. Ndio maana kwenye eneo analocheza Aishi Manula wako magolikipa zaidi ya watatu. Sawa, Kamara yuko pale, Ayubu yuko pale, sio Abel, sio Alsalmu, umeelewa? Kwa hiyo kama mpaka klabu inaamua kuchukua magolikipa wakubwa kabisa wenye viwango vikubwa, maana yake ni kwamba matumizi ya Aishi Manula ndani ya klabu ya Simba hayapo.
Kwa nini asiachwe sasa?
Lakini sasa ndio maana mimi nikasema kuna kukomoana. Yaani hapa kuna kukomoana kwamba unajua kauli mbiu ya Simba kwenye ile tamasha ilikuwa ubaya ubwela. Unajua maana yake? Unajua maana ya, yani ubaya ubwela kwamba ubaya umerudi.
Ubaya unakuja.
Yaani wewe ulitufanyia ubaya wewe. Kwa hiyo saizi umekurudia. Kwa
Ah, we kama shabiki kama shabiki wa Simba, maana wanachama kule dirisha limefungwa.
naam. Ni kweli, ni kweli.
Unaona ni fair? Unaona ni sawa?
Sio fair. Sio fair kwa sababu ni hivi, hata kama kuna makosa ambayo yamejitokeza, itakiwa watu wakae chini, ile ni taasisi. Kwa mfano Kibu Denis sisi amekosea Simba juzi kati hapa, lakini tumeshamrudisha.
Mmemrudisha.
Kwa hiyo ifike wakati kwamba kama kuna makosa yamefanyika, timu kama taasisi ikae chini, ikubaliane na kila kitu, kila kitu kiweze kwenda sawa.
Coach Mwenda,
Na
mnamtendea haki Manula?
tunamtendea haki, ndio.
Eh?
Alianza mwenyewe, ni haki yake ana.
Alianza mwenyewe kwenye nini?
Kwanza niwaulize wote, umesema kwamba sio fair katika mchezaji analipo mshahara, alipo mshahara.
Alipo mshahara. Lakini ana haki ya kucheza.
Sasa atakaa benchi mpaka muda wake bado miezi 9. Asugue benchi mpaka aondoke.
Coach Mwenda, wewe si kocha.
Mimi na ndio.
Subiri kwanza, wewe unajua taratibu zote. Unajua hata kama kukiwa kuna kesi ya mchezaji inaendelea, kitu cha kwanza ambacho FIFA huwa wanakiangalia ni mchezaji kuendelea kupata haki yake ya kucheza, kulinda kipaji.
Takiwa acheze
Sasa Mwenda, hapo ndio watu watasema wewe sio kocha.
Sasa nisikilize kwanza nikwambie, tuna wachezaji wangapi? Unasajili wachezaji wangapi kwenye timu?
zaidi ya 25 mpaka 28.
Zaidi ya 25.
Bado 25. Kwa hiyo hutanilazimisha nikupange kama mimi coach.
Issue sio kupangwa, hata kwenye
Maslahi yako yote nakukamilishia.
mimi sio mtumwa wako kwamba unanilipa tu.
Waga, nisikilize, Waga anaitwa, kuna siku aliitwa hakwenda katika na uongozi ukamuita njoo.
Aha.
Ilikuwa ni issue, siwezi kuwa tunamtoa Simba vizuri.
Baada ya mtu kuwa ameumia.
Tulikuwa tunabadilishana na Salum akaitwa akagoma.
Baada ya Ayubu kuumia ndio mkaanza kumtafuta.
Kwa hiyo huwezi ukamgomea mkubwa wako ambaye ni ajira yako. Sisi pale tunamweka benchi miezi 9 ishe aondoke, kwa sababu alichotufanyia, achana hiyo ya Yanga.
Aliwafanyia nini? Aliwafanyia nini?
Mechi ya Morogoro tunacheza na Prison. Mimi mwenyewe nimechoma mafuta yangu mpaka Morogoro.
Mechi na Prison.
Akatutetea ujinga ule. Sasa sisi atakaa tulimfanyia hata hivyo Inonga alivyofanya ushenzi.
Kwani makosa kwenye football yanatokea?
Tukamwambia Inonga utasugua benchi mpaka dakika mwisho kaondoka. Vaa sabu hakuna kuingia. Ni ushenzi kafanya. Akumbuke ustaa Manula kaja kupata Simba, sio Azam.
Haya mzee Mwenda.
Kaja kujenga nyumba nzuri Simba. Sasa kalewa sifa.
Ebana wewe ni mzee Yusuf Mwenda, shabiki wa Simba.
Mbavu kabisa.
Yeye anasema Manula hiki ambacho anakiona yeye kwa mtazamo wake anaona ni sawa. Huyu ni mwana Simba, mwanachama, maisha yao yamekaa hivyo. Bana, muda wetu umekimbia kweli kweli hapa. Twende kwanza kwenye sport quiz. Twende kwenye sport quiz tuweze kumaliza na hili jambo. Kweli wana Simba wametofautiana kwenye hili.